Asante sana.
CCM oye! Magufuli safi! Mimi naitwa Joseph Zakarius Kamonga, mbunge aliyepita bila kupingwa jimbo la Ludewa, kutokana na Waludewa kuwa na imani kubwa na rais wetu mpendwa. Hivyo naomba kura kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli na wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Asante sana mbunge uliopita bila kupingwa wa Ludewa. Anayefuata.
CCM oye! Naitwa Deo Mwanyika, mgombea wa ubunge jimbo la Njombe mjini. Kwa yaliyosemwa kwa Njombe, namwombea kura zote za ndio za kishindo Dr. John Pombe Magufuli. CCM oye! Na madiwani wote na wabunge wote wa CCM. CCM oye!
Haya, mtampa Deo kule Njombe. Asante sana. Anayefuata.
CCM oye! Magufuli oye! Namwombea kura Rais Magufuli, naombea kura wabunge wa Chama cha Mapinduzi, naombea kura madiwani kwa sababu ya kazi nzuri iliyofanywa na Dr. Magufuli ndani ya miaka 5 ndani ya mkoa wetu wa Njombe na Tanzania. CCM oye!
Hujataja jina lako.
Naitwa Neema Mgaya, mgombea wa ubunge viti maalum ndani ya mkoa wa Njombe.
Haya, Neema Mgaya mmemsikia ametuombea kura. Anayefuata.
CCM oye! Asanteni. Kwa jina naitwa Rebeka Nsemwa, mbunge mteule viti maalum mkoa wa Njombe. Naomba kura kwa rais wetu mpendwa aka Anti Corona Dr. John Pombe Magufuli. Naomba kura kwa wabunge wetu wote wa Chama cha Mapinduzi. Naomba kura kwa madiwani wetu wote hawa. Siku ya tarehe 28 wote kwa pamoja, Rais Magufuli amekwisha washa petroli, tunaenda kupiga moto. CCM oye!
Haya, mmemsikia, asante sana. Anayefuata Mheshimiwa Balozi.
Asante. Naitwa Pindi Chana wa Baha Padena. Kwa heshima na taadhima, Nyeva Twikongola, namwombea kura baba yetu mpendwa Mheshimiwa Magufuli oye! Wabunge wa CCM nao tunaombea kura, wabunge oye! Na madiwani tuhongite sana. Ale, asante.
Haya, asante sana Balozi Pindi Chana. Anakuja sasa Jaa People. Amejaa kweli Makambako hapa. Ehe baba.
Dr. Magufuli oye! Mumesikia la maji la mji wetu bilioni ngapi?
42.
42, bilioni 42 oye! Hizo zinatokana na Magufuli. Ili mimi sasa kufuatilia, amesema mwenyewe hapa, nitakuwa namfuatilia Magufuli. Nachukua mimi Japipo kuleta Njombe Makambaku. Wapeni madiwani hawa ili hawa nikija hapa niambia go go, halmashauri nasonga mbele. Sasa naomba tumdhibitishie hapa wana Makambaku. Naomba chonde chonde tarehe 28 Mungu awape uzima ili mkapige kura. Sasa madiwani wote nawaomba madiwani, fatisheni mimi tuwaombe kwa unyenyekevu. Nyeva napiga magoti. Chonde chonde. Nawaomba tarehe 28 tutoe kura kwa rais wetu nyingi sana. Nawaomba mtupe sisi wabunge wa CCM. Nawaomba muwape kura madiwani wa CCM. Nyewa chonde chonde chonde.
Haya, ndio.
Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Na watu hawa walikuwa na kiu kubwa na wewe.
Asante sana.
Nilipofanya ziara mwaka jana, walisema nini? Mlisema nini? Niambie. Walisema usije unachoka uje 2021 kushukuru. Lakini tukamwambia mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, tunamuomba, watu wana kiu wanataka wakusikie.
Baba, tunakushukuru kwa kuja leo. Mungu akubariki. Asante sana.
Asante sana, asante sana. Ndugu zangu wana Njombe, ili maendeleo ya kweli yapatikane, na mnafahamu kwenye halmashauri pana kazi kubwa na tunatumaga pesa nyingi. Ninaomba mniletee madiwani hawa wa CCM. Tunahitaji mafiga matatu. Mkishanichagua mimi rais, mkachagua wabunge, msisahau hawa madiwani. Hawa ndio wasimamizi wa bajeti na maendeleo katika halmashauri zetu. Nitashukuru sana mkiniletea madiwani hawa, na nimewaona ni madiwani waaminifu na watawatumikia kwa moyo mkubwa, na Mungu akawasimamie. Wangapi mtawapa madiwani? Asanteni sana wana Njombe. Namaliza kwa kuwashukuru tena viongozi wa dini kwa kuendelea kuliweka taifa hili katika mikono ya Mungu, mikono iliyo salama, na imetuwezesha sisi wa Tanzania kuondokana na balaa la korona. Sisi si tofauti sana na watu wengine katika dunia, bali ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kupitia viongozi wetu wa dini, lakini kupitia ninyi kwa kumuomba. Mpaka leo nchi nyingi duniani zinateseka na ugonjwa huu. Ugonjwa huu ni mbaya kwa sababu mkishafungiwa ndani hamuwezi mkaenda kulima. Ukifungiwa ndani huwezi hata kwenda kuchunga mifugo yako. Ukifungiwa ndani hata kama una bodaboda huwezi ukaenda kuendesha. Ukifungiwa ndani hata kama na duka lako huwezi ukalifungia. Ukifungiwa ndani hata kama wewe ni dereva wa basi au wa teksi huwezi kuiendesha. Ukifungiwa ndani maana yake maisha yamefungiwa. Ninawashukuru wana Njombe, wana Makambako na viongozi wa dini zote pamoja na Watanzania. Tulisimama pamoja kwenye hili na Mungu alitusikia. Tusichoke kuendelea kumuomba Mungu. Tusichoke kuendelea kumlilia Mungu ili lisirudi tena janga hili. Tukaendelee kushinda ili nchi yetu iendelee kwenda mbele. Mazao yetu mengine ya biashara yalikuwa yanakwama kwenda kununuliwa nje kwa sababu wanunuzi walikuwa wamejifungia ndani. Ukipeleka maparachichi yako unakuta kule unakopeleka wamejifungia ndani. Ukipeleka pamba yako wanunuzi wa pamba unakuta wamejifungia ndani. Ukipeleka korosho zako wanunuzi wa korosho unawakuta wamejifungia ndani. Haya ndiyo yalikuwa madhara makubwa kwa uchumi. Lakini tunamshukuru Mungu, hata ndani ya korona nchi yetu uchumi wake umeendelea kupaa na kuingia katika uchumi wa kati. Tusimwache Mungu, tuendelee kumuomba Mungu na tuendelee pia kumuomba Mungu katika uchaguzi huu ili tupite salama, na Watanzania tukawe wavumilivu. Hata ukitukanwa vumilia, kwa sababu madhara ya wengine ni mabaya. Njombe mmeshaona matokeo ambayo yametokea kwa kijana Emmanuel. Ametangulia mbele ya haki kwa sababu anakipenda Chama cha Mapinduzi. Walimchukia kwa sababu anakipenda Chama cha Mapinduzi. Hata kule Tunduma kuna mtu mwingine naye aliuawa hivyo hivyo. Tuendelee kumuomba Mungu, lakini kikubwa tushikamane. Kikubwa tuwe wamoja. Na tarehe 28 tukawaonyeshe kwamba ninyi mna